Na mtu akashikilia kutafuta amani tu kwamba mimi nikienda kule nitapigwa, kenda kule mali yangu itachukuliwa. Salamatal amwali, yani we kutetea mali kwamba mimi kule sendi maana mali itachukuliwa, wal anfusi, na kukaa ukatetea nafsi kwamba sendi maana nitauliwa. Uende, hiyo ndiyo bora. Lakini in kuntum ta'lamuna dhalika, ikiwa mwalijua hilo, fakhrisu alaihi, basi mutapapia kulifanya hilo la kutoka. Lakini lau kana aradhan qariba, lau ingekuwa aradha, kuna pato katika huku kutoka kufanya harakati na kwenda jihadi, ingekuwa aradhan qariba, yani kuna pato lapatikana kwa muda mfupi sana, wa safaran qasida, na safari ingekuwa ni ndogo, latabauka, wengekufuata Muhammad, asingebakia hata mmoja, wote wengesema tuna jihadi sisi. Ingekuwa lile pato kwenye jihadi, kuna mapato mawili makubwa. Pato la kwanza unapata thawabu za Allah za kwenda kukufaa duniani na akhera, lakini la pili kwenye jihadi kuna mkono kidogo, si ndio? Kawaida watu wa jihadi riziki zao zapatikana kwenye nini? Jihadi. Wewe unaweza ukashangaa watu utasikia waasi, si ndio? Haijalishi wewe ni jihadi wewe si jihadi, si ndio? Hata ilikuwa ni mapambano si ya jihadi, sijui ndio sikia waasi wamejitia porini, unaweza kujua wala wapi wanakula kupitia ile vita, wanakula kupitia nini? Ile vita, wala hawalali na njaa. Wanapopigana zile mali wanazo wale wanaopigana nao ndio wao chakula chao kile. Ngawira zinaitwa kwa lugha ya kidini. Mtume sallallahu alikuwa akienda akipigana, pengine wakishapigana wameshinda, mtu mmoja tu pengine anapewa ngamia 100. Unakuwa masikini na wewe kapewa kidogo. Viko vita watu wamepewa mpaka 300, 1000, wengine ngawira wanagawana, mbali vitu vingine. Kwa hiyo kula kila kitu inapatikana kwenye nini? Ile jihadi. Lakini mshinde, itategemea nini? Shoti mshinde, mnapata watu mnawateka na mali zao zinakuwa ngawira kwenu. Sasa kuna watu walikuwa wanakwenda kupigana kwa lengo la imani ya kidini, lakini wengine waenda kwa sababu hii. Sasa wanafiki hawaendi kwa sababu ya dini, wao wangejua, ndio Allah anasema wangejua hawa kwamba kuna gharadhan, yani ile ngawira ile wangejua yapatikana, ile itapatikana kiucheuche tu, halafu na wanapokwenda si mbali, latabauka walakin baudat, lakini hicho kipato chenyewe gharadhi yenyewe ni mbali na safari yenyewe mbali. Maana hii ilikuja amri, wanaamrishwa waende vita, ilikuwa ya Tabuki. Tabuki ni mbali kutoka Madina mpaka Tabuki ni mbali, na ilikuwa ni vita ilipigana wakati wa shida, wakati wa kiangazi, wakati wa ukame. Nafikiri mshawahi kusikia kile kisa cha Ka'b bin Malik akihadithia, ambaye na yeye ni mmoja ambaye hakwenda kwenye ile vita, na wanayekwenda pambana naye alikuwa ni super power kwa kipindi kile. Na ndiyo maana Mtume sallama alitangaza muda mrefu sana vita ile ili apate idadi kubwa ya jeshi na vile vile watu wapate kujiandaa, kwa sababu safari ya mbali, wanaokwenda kupambana nao ni watu wakali kweli kweli, ni mbali sana. Alafu katika wakati wa kiangazi wapite majangwani, njaa, kiu, si rahisi kuenda. Ndio Allah asema lau kana aradhan qariba, lau ingekuwa hilo pato lipatikanalo kule ingelikuwa lapatikana kwa muda mfupi tu, wakajua wakaenda tu litapatikana kiulaini ulaini. Wa safaran qasida, na safari ingekuwa hamuendi mbali, mwaenda pahala padogo pafupi tu, safari ni fupi. Latabauka, wingekufuata wakaja na kwa kutaka hizo ngawira za cheche. Walakin baudat, lakini ni mbali. Kwa kuwa ni mbali, alaihi mushuqa, kwao inakuwa ni tabu, ni mashaka kwenda huko na jua kali.
Ule wanafiki imekuja kwenye baadhi ya aya, waliambiana la tanfiru fil harri, jamani musifuate mali atakuueni, musitoke kwenye kiangazi kama hichi, joto kali. Allah akaambia kul, waambie naru jahannama ashaddu harra lau kanu ya'lamun. Wanaona joto kali, waambie kwamba moto wa jahannam unzidi kwa joto kali kama wanajua. Maana kama hamkwenda kuna moto. Sasa ilo joto la jua mnaloliona jangwani, mwaliogopa, mwaliona kali, hilo si joto chochote. Joto la moto wa jahannam ndio kubwa sana, kama kweli mnajua mambo. Kwa hivyo anasema lau kana aradhan qariba, lau ingekuwa pato hilo lina muda mfupi, yani linapatikana kariba, kwa muda mchache sana watapata. Wa safaran kasida, na safari ingekuwa ni ndogo ni fupi, latabauka Muhammad, wengekufuata wanafiki hao. Walakin baudat, lakini imekuwa ni mbali. Alaihim shuqa, kwa wao ni mashaka, ni tabu kwenda huko. Wasayahlifuna billahi, na watakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu, wakwambie lau istatana la kharajna maakum, hatuna uwezo, tungekuwa twaweza tungetoka na hiyo tukapambana, lakini hatuna uwezo sisi. Watakuja kuambia hivyo, kumbe wana uwezo wao. Wasayahlifuna billahi, na watakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu. Law istata'na, watakwambia Muhammad, hatukuwa na uwezo sisi, lakini lau tungekuwa tuna uwezo, la kharajna ma'akum, tungetoka pamoja nanyi tukaenda tukakusaidieni kupambana na maadui. Kumbe ni waongo. Allah asema yuhlikuna anfusahum, waziangamiza yeye nafsi zao, wanaziangamiza nafsi zao kwa kusema uongo. Wallahu ya'lam, wakati Allah anajua, innahum lakadhibuna, kwamba wao ni waongo tu. Sasa unamdanganya Mungu, nahisi utamdanganya Muhammad kwamba Muhammad bwana, mimi ndio sina uwezo. Wengine wamekwenda pale jifanya masikini, wana uwezo wao, ili tu apewe ruhusa asiende. Kwa mtu anakwenda na viapo juu, wallahi ya Rasulullah, mimi ndio sina uwezo, ningekuwa na uwezo ningetoka na mimi, yani tena najitafuna sana, ningetoka na mimi. Kumbe wala hana habari ya kutoka. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa kusema uongo. Wallahu ya'lam, na Allah anajua, innahum lakadhibuna, kwamba wao ni waongo. Lau kana ma tad'una ilayhi, lau ingekuwa kile walichoahidiwa, lau tad'una ilayhi, wale unaowaita kwenye hilo, alladhina stadhanuka, wale ambao walikuja kutaka idhini wasiende, minal munafiqina, katika wanafiki, fil takhallufi, waliokuja kutaka ruhusa ya takhallufi ya kutokwenda vitani, ingekuwa ghanimatan sahala, hizo ngawira zingekuwa zapatikana kiulaini. Wa safara, na ile safari ingekuwa la mashakata fihi, haina taabu, si mbali, latabauka, wengekufuata. Ayuha nabiyu, ewe nabi, wengekufuata. Walakin, lakini baudati, safari ni ya mbali, alaihimul mashaka, juu yao inakuwa ina mashaka na tabu, allati, katika kile ambacho da'autahum, ambacho umewalingania nacho, likataiha ila aladui, da'awtahum, katika kile ambacho umewalingania nacho, likataiha ila aladui, kuyakata masafa hayo kwenda kwa adui, fatakhallafu, ikawa ni sababu ya kwenda kinyume na wewe. Wasayahlifu billahi, na wataapa kwa Mwenyezi Mungu, haulai mustaadhinuna, hawa waliokuja kutaka ruhusa ya kutokwenda, minal munafiqina, katika wanafiki, fi takhallufi, katika kwenda kinyume, indama tarji'u ilaihim, pale utakaporudi vitani wewe, qailina, ukisharudi tu watakuja kukwambia hivi, lau istata'na alkhuruja, lau tungekuwa twaweza kutoka, ila aljihadi, kwenda jihadi, ma'akum, na nyinyi, la kharajna, tungetoka. Wakati watu washarudi tena yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao, bitaaridhiha, kwa kule kuziingiza nafsi hizo, liiqabillahi, kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu, bisababi takhallufihim, kwa sababu ya kwenda kinyume kwao, wa bisababi hadhihi limani alkadhiba, na kwa sababu ya imani yao hii ya uongo. Wallahu ya'lamu, Na Allah anajua annahum kadhibuna, ya kwamba ni waongo, fi da'wahum, katika madai yao, wa fi imanihim hadhihi, na pia ni waongo hata kwenye hii imani yao walionayo ni waongo. Allah alijua hilo, lakini afa Allahu anka, Allah amekusamehe Muhammad kwa ile juhudi uliyoifanya, jitihadi yako uliyofanya, ukatumia juhudi yako ukawaruhusu. Basi kila alokujia Rasulullah, mimi nashikwa na tumbo na harisha tokea jana, yani hata nguvu ya kusimama sina. Kila mmoja huja kutoa udhuru wake wa uongo. Tuombe basi bwana we kakae. Huyu aje kunudhuru wa uongo, haya bwana inshallah we katulie. Hili ni kosa umelifanya kwa juhudi yako, hii ni ijtihadi yako umefanya, lakini afa Allahu anka, Allah kakushakusamehe kwa hili. Lakini lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu? Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu kutokwenda vitani? Hata yatabayana laka, ilikuwa usiwaruhusu mpaka ikubainikie wewe, alladhina sadaku, wale waliokuwa wa kweli, ujue kwamba huyu kweli ana dharura kweli. Wataalama alkadhibina, na uwajue waongo. Sio kila aliokuwa ujarmie maana yake siwezi leo naumwa, haya bwana. Ilikuwa usiruhusu tu mpaka kwanza usubiri upate uhakika, umjue nani mkweli mwenye udhuru wa kweli ili umruhusu, na nani muongo usimruhusu. Lakini mtume kwa kila aliyokuja anaruhusu. Hili ni kosa lilifanya, ndio Allah anamwambia afa Allahu anka, amekusamehe Allah katika hilo. Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu wao? Hata yatabayana laka, ilikuwa usiwaruhusu mpaka ikudhihirikie wewe, alladhina sadaku, wale waliokuwa wa kweli, wataalama alkadhibina, na pia upate kuwajua waongo. Ilikuwa hapo ndo uruhusu katika hali hizo. Afallahu anka, amekusamehe Allah wewe. Ayuha rasul, ewe mtume. Ijtihadika, amesamehe zile juhudi zako, fil idhni lahum, katika kuwaruhusu wao, fi takhallufi, kutokwenda vitani. Falima samihta lahum fihi, kwa nini uliwasamehe wewe katika hilo? Hata yattadhihu laka, ilikuwa mpaka ikudhihirikie wewe sadikuna walikweli, fi a'dharihim, katika nyudhuru zao, wale waliokuwa kweli katika nyudhuru zao, allati ambao qaddamuha, ambazo wamezitoa kwako, walkadhibuna fiha, na ujue waongo kwenye nyudhuru hizo. Fataadhan lisadiqina, ili uwaruhusu wa kweli, minhum, katika hao, duna alkadhibina, si waongo. Ukweli wa mambo uko hivi, la yastaadhinuka alladhina, hawezi kuja kukuomba udhuru. La yastaadhinuka, hawezi kuja kukutoa udhuru akakuomba udhuru wewe, alladhina, wale ambao yuuminuna billahi wal yawmil akhir, wenye kumuamini Allah na siku ya mwisho. Hawezi akaja akakwambia mimi manake siwezi naumwa, kumbe si kweli. Muumini hawezi kukufanyia hivyo. Na ukimkuta mtu kwenye mambo ya fi sabilillah kwenda atoa udhuru ya kutokwenda wakati sababu si za kweli, huyo sio muumini. Kwa mujibu wa aya, la yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi, hawezi kuja kukutaka udhuru wewe akaja akakupa sababu za uongo ili asiende katika jihadi, ili asiende katika harakati za dini. Wale ambao alladhina yu'minuna billahi, ambao wanamuamini Allah wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, hawezi kuja akakutaka udhuru. Waumini wao kawaida yao kwenye jihadi, wakiambiwa kuna jihadi atoka tu, tena katika hali zote, khifafan wa thiqala. Lakini watu wa nyudhuru nyudhuru si waumini, ni wanafiki. La yastadhinuka alladhina, hawezi kuja kukutaka udhuru wewe watu ambao yu'minuna billahi, waliomwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, an yujahidu, eti wasipiganie, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Hawezi kufanya muumini. Wallahu alimun bilmuttaqina, na Allah anawajua kweli wacha Mungu. La yastadhinuka alladhina yu'minuna billahi, hawawezi kuja kukutaka ruhusa na idhni wewe wale ambao wanamuamini Allah wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, An yujahidu bi amwalihim, eti wasipigane kwa kupitia mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Waumini hawaji kutoa udhuru huo. Wallahu alimu bilmuttaqina, na Allah ni mjuzi, anawajua wacha Mungu ni akina nani. Laisa min sha'ani almu'minina, si katika mambo ya waumini, billahi, waliomwamini Allah, wa biyaumil qiyama, na walioamini siku ya kiyama, imanan sadiqa, wale wenye imani ya kweli, si katika mambo yao, an yatlubu minka, kukutaka wewe ayuha rasulu, mtume, alidhna, uwaruhusu, fi takhallufi anil jihadi, wasiende kupigania jihadi, fi sabilillahi, katika njia za Allah, bi amwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Waumini hayo si mambo yao. Bal sha'anuhum, lakini mambo ya waumini, an yanfiru, wao ni kutoka tu, ndio mambo yao ni kutoka. Matastanfartum, wakati wote wanapotakiwa kutoka wao hutoka. Wakiambiwa kuna kazi fulani ya dini, wao haijalishi kwamba tuweza tukafa, tuweza tukafanyaje, wao natoka tu. Waumini ndivyo walivyo. Ile habari lakini sikutakuwa na balaa huko, lakini aanza kutoa sababu hiyo, si katika mambo ya waumini. Wayujahidu biamwalihim wa anfusihim, na kupigania kwa mali zao nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqina, na Allah awajua wenye kumuogopa yeye na mwenye kumcha yeye, min ibadihi, katika waja wake, alladhina, ambao la yastaadhinunaka, ambao hawaji kukutaka ruhusa, illa, isipokuwa li'adharin, wakija kukuomba ruhusa basi wana udhuru kweli, udhuru ambao tamnauhum min alkhuruji ma'aka, ambao unawazuia kutoka na wewe. Waumini haji kutaka ruhusa mpaka awe na udhuru kweli, ndio tabia yao. Allah anasema hapa, ina maana anachomuonyesha kwamba wale walikuja kuomba ruhusa wote waongo, wale wote nini ni waongo, ni wanafiki tu, lakini wenyewe walijiona wako wamestarehe na wamepata raha sana, wamekwenda kutoa udhuru, wamekubaliwa. Vijana leo wanasema wamekwenda kufunga magoli, wamekubaliwa, wakajisikia raha. Sasa wale wengine waliokuwa hawakwenda kutaka udhuru na akawa hawakwenda, kina Kaabi bin Malik na wenzake, basi mpaka hao waliwaona watu wakorofi sana, na wengine mpaka waliwafuata, nyie bwana, si ilikuwa mde mkamwambie, tulikuwa ukamwambie tu mimi naumwa na shikio, mimi nilikuwa naumwa na tumbo, mimi nilikuwa na hivi tu, mpaka watu wanakaribia kutaka kwenda kufanya hivyo, kwa sababu wao wamekwenda kufanya vile na wamekubaliwa, kumbe wameingia kwenye dema. Innama adatu kasri, hakika si vinginevyo, yastaadhinuka, wenye tabia ya kuja kutoa sababu za uongo, alladhina la yu'minuna billahi, ni wale ambao hawana tabia ya kumuamini Allah, wal yaumil akhiri, na hawana tabia ya kumuamini siku ya mwisho, wartabat qulubuhum, na wale ambao zina shaka nyoyo zao, hawa ndio wanakuja kukutaka udhuru wa uongo. Fahum, basi wao, fi raibihim, wako katika shaka zao, yataraddaduna, wanataraddadi, wana atiati. Taraddudi ni atiati, kutia mtu akitoa. Inama, badala ya nyuma kusema kwamba waumini hawana tabia ya kuja kukutolea udhuru wa uongo, hawana hiyo. Sasa wenye tabia ni nani? Ndio wasema inama, hakasi vinginevyo, wenye tabia hiyo yastaadhinuka, wanaokuja kukupa udhuru wa uongo, alladhina la yu'minuna billahi, ni wale ambao hawamuamini Allah, wal yaumil akhir, na hawaamini siku ya mwisho, wartabat kulubuhum, na wale ambao zina shaka nyoyo zao, kweli tutashinda, kweli nitatoka salama mie, kweli nkenda nitarudi, sijui na hivi na hivi. Wale fahum, basi wao, fi raibihim, wapo katika shaka zao, yataraddaduna, wana atiati. Tunafahamu atiati eh? Kutia ukitoa, maana mtu hana uhakika, sijui nende, sijui nsende, sijui nkenda nitatoka nitarudi mzima kweli mie.
Hana uhakika tutashinda kweli, wakati muumini anatoka akiwa na uhakika, kwa sababu Allah kasema intansurullaha yansur. Na kweli ndivyo ilivyo. Mukikuta hamkupata ushindi, basi muliharibu pahala. Hiyo Waislamu ndio walivyo. Vita yote ambayo Waislamu walipata mapigo, basi waliharibu pahala. Ukija Uhudi, walipokuwa hawajaharibu Uhudi, waliwachapa kichapo kibaya sana makafiri, walichapa mpaka tayari makafiri wakimbia, wakawa tayari wanakimbia. Waislamu wakafanya kosa kuasi amri ya Mtume ya kwamba wasishuke pale kwenye mlima wale, wakaona tutakaa huku mpaka saa ngapi, mali tutakosa zile. Wakashuka wakakusanya mali na wao, ngoma ikageuka, ndio walipopigwa kichapo mpaka ikawa sasa wakimbia wao. Lakini Waislamu wakitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ushindi, hakuna kushinda. Kikuta umeshindwa, kuna maharibiko pahala. Jitafute. Kama ni wewe peke yako, basi jitafute kwenye hilo jambo, wapi nilikosea? Kama una na wenzako, wewe pengine hukosea, wenzako waliharibu. Kama pale Mtume salama hakufanya kosa, walikosea masahaba zake, lakini ikawa kichapo na yeye alikipata. Ndio ile wanasema samaki akioza mmoja huoza wote, naye kikawa maasi ya wale, mpaka na Mtume akapata kichapo kikali sana, mpaka akadumbukia kwenye shimo, akapigwa jiwe mpaka misumari ile ya helmet alovaa ikachoma kwenye magego yake, inatolewa misumari yatoka na jino, kwa sababu ya watu wameasi nini? Amri. Sio yeye. Anapotokea mtu kwenye harakati akenda kinyume, basi atasababisha harakati kufeli na atawaingiza wenzake pahala pabaya. Lakini ahadi ya Allah, mkimnusuru Allah, asema mie niko na nyinyi. Tushapita aya tele zenye kuonyesha hivyo. Naam. Innal ladhina yatlubuna minka, hakika wale ambao wanatahitaji wanatafuta kwako, ayuha rasulu, ewe mtume, al-idhna, wanaotafuta idhni, fi takhalluf al-jihadi, ya kutokwenda jihadi, fi sabili, katika njia za Allah, hum almunafiquna, ni wanafiki. Kama si waumini maana ni wanafiki. Alladhina, ambao la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu. Alladhina la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu, wala yu'minuna biyaumil qiyama, wala hawaamini siku ya kiyama. Hao ndio wanakuja kutaka idhni kwako wasiende katika kupigania dini. Wa asaba qulubuhum shak, na zimesibiwa nyoyo zao, zimesibiwa na shaka. Wanashaka fi dini llahi, wanaitilia shaka dini ya Allah. Fahum, basi wao, fi shakihim, wamo kwenye shaka zao, yataraddaduna, wanaatiati hiyara, yani wanachanganyikiwa. La yahtaduna ila alhaqi, hawawezi kuongokewa wakaweza kuijua haki iko wapi. Sasa Waislamu, Allah anasema ikitokea wewe wafanya harakati na wenzako ukajipa moyo kwamba tupo wengi, kwa mfano ukajipa moyo tuko wengi, na siku ya tukio unatamaa kwamba wote mtakuwa pamoja, halafu unakuja kuta siku ya tukio watu wanarudi nyuma, wanakuacha aidha peke yako au na hao wawili watatu utakokuwa nao. We Muislamu, ikitokea hali hiyo usisikitike. Usisikitike kivipi? Ujue kwamba hao ni nani? Ni wanafiki. Kwa hiyo wewe furahia kwamba kwa nini hawakuja. Kwa nini? Kwa sababu hao wakija hao basi wenge kusababisha kufeli. Wakija we utaona bora waje muwe na idadi tu kubwa, bora muwe wawili tu, lakini mulikuwa mko vizuri, mnaaminiana, mna imani nzuri ya dini yenu. Allah anauliza kwenye Qur'ani, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, kuna vikundi vingapi vya watu wachache tu Lakini viliweza kushinda makundi ya watu wengi biidhnillah. Kwa sababu gani? Walikuwa wako vizuri, hawana unafiki. Kwenye ile vita ya Jalut na Talut na Jalut, Allah aliwabagua wale, walitoka wengi huku, lakini wakaambiwa sikilizeni, yule mtume anawaambia sikilizeni, inna Allaha mubtalikum binahari, huko mbele. Tena washaambiwa kabisa, mnatoka safari ya jihadi, tena nao walitoka safari ya kipindi cha kiangazi, kiu, maji hamna, shida mbali vile vile, akaambiwa inna Allaha mubtalikum binahar. Walipotoka walifurahi kwamba wako wengi, wajua watapambana vizuri, lakini wakaambiwa mutajaribiwa kwa kukuta mto huko, mtakuta maji. Faman shariba minhu falaisa minni, atakayekubia hayo, sio atakayekunywa, ukatazi kunywa, atakayekubia. Kuna kunywa na kukubia, mshafahamu nyie? Huyo si katika mimi, si askari wangu, hanifai. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, isipokuwa yule atakayechota akapiga vichubo vyake kwa mkono wake, yani akapoza koo, huyo ni kweli. Sheikh, walipofika kiu kikali, wanafika hapo kuta maji, walipofika pale Allah asema fasharibu, kwamba usitutanie we, huko mbele hatujui kama tutakuta maji tena. Sasa Sheikh, ushaambia mpaka tumbo la chakasa maji, waweza pigana we hapo tunaweza kupigana tena? Walipokusha kunywa ndio akabakia la taqata lana al-yawma li Jalut wa junudihi. Sheikh, turudi leo hatuna uwezo wa kupigana. Matumbo yatakasa, unaweza kupigana kweli? Kwa hiyo wale wakawa nkurudi, wale waliokuwa wamekunywa ghurfatan biyadi akamwambia na we nyie kama rudini. Manake Allah anawaonyesha kwamba hawa sio waliokuwa ndio, ni hawa ndio askari wako. Wachache tu. 313 inasemekana. Na walipokwenda wakashinda vita, Wakatala Daud Jalut fahazamuhum, waliwakimbiza hao hao, piga mpigo kikali sana mpaka askari wale wakafiri wakakimbia mbio, vijana sema nduki. Wakatala Dauda Jalut, Daudi naye alikuwa ni katika hao askari, yeye ndiye aliyemuua huyo kiongozi wao, wa atahu Allahu almulka. Kwa fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira, lakini hiyo fi'atan qalila iwe imesimama katika utekelezaji wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Asijetokea mtu akiharibu kaharibu information nzima. Kwa hiyo kwa aya hizi Allah anakuliwaza wewe na mimi Muislamu kwenye harakati yoyote ufanyayo, usije ukajiona mkotele ukafurahia ukaona kweli nyote ndio. Si nyote. Sasa usije ukashangaa pengine ukitangaziwa harakati ya kufanya fulani hivi ukakuta wanafanya wachache, wewe ukakasirika, tuko wengi wafanya wachache. Hao wachache wafanyao ndio ndio. Wale wao kurudi nyuma wanakuwa siwo, wanakuwa na yawa ya kusudia, wanajua wao walionayo katika harakati hizo mpaka wakashiriki kwenye harakati, wajua wenyewe washiriki kivipi. Kwa hiyo nyinyi hamtakiwi kuhuzunika kuona mbona hawatuungi mkono hawa, mbona watu watuacha mkono katika mazingira kama haya. Hiyo ujue kwamba Allah kakupendeni, kwa sababu hao si waumini, ni wanafiki. Allah anasema hivi, lau aradu lkhuruja, lau wengekuwa na nia ya kutoka kwenda jihadi hao. Maana hiyo vita Muhammad aliitangaza muda mrefu sana. Na kuja leo manake mimi Rasulullah hata upanga sina kwenda kupiga. Una upanga, tushatangaza vita karibu miaka pengine miezi kadhaa nyuma huko. Mimi manake sina hata upanga, mimi sina kitu gani, mimi sina kitu gani, mimi sina nauli. Allah sema lau aradu lkhuruja, wengekuwa wanakusudia kutoka kwenda jihadi, la aaddu lahu udda, wengetayarisha kwa vita hiyo udda, vifaa vinavyohitajika, wengejitayarisha. Lakini mpaka yafika siku mtu hajajitayarisha, masa hakuwa na nia huyo. Lau aradu lkhuruja, lau wengetaka kutoka, wengekuwa na nia ya kutoka kwenda jihadi, la aaddu lahu, wengejitayarisha, wengeandaa lahu, kuviandalia vita hivyo, udda, vifaa vyake, sijui silaha, sijui nauli, wengeandaa. Walakin, lakini kariha Allahum bi'athahum, Allah amechukia kutoka kwa huyo. Allah mwenyewe hapendi wao watoke kwa sababu ya imani zao, anawajua kwamba sio.
Kwa hiyo anajua hawa wakitoka watakwenda kuwapa mzigo tu na kwenda kuwatia balaani wale waumini wangu. Kwa hiyo kwa kuwanusuru wale waumini wake anawafanya hawa wasitoke, ili wawe wao watakavyokuwa wachache, lakini wawe waumini waliokuwa wana ukweli mtupu, sio wanakwenda halafu unamkuta mtu katoa simu mfukoni, tuko hapa. Mshanifahamu nyie? Tuko hapa. Sasa hivi tunatoka hapa. Nani huyo? Shu shu shu. Au sio? Mnaweza mkafanya harakati kwa pamoja naye ukamwona yuko mbele sana, ukaja huyu jamaa kwa kiboko. Kumbe anakuchunga chunga tu. Kifika huko mnafanya harakati, situmulie mfano Mfano ndo wale watu wanaandamana, au sio? Mnaita Islam bwana, watu tuwapiga tuandamane. Yeye anakutia bwana upumbavu bwana, tuandamaneni, si ndio? Ukifika huko shekhe akaa pembeni kidogo. Tunatoka huku. Barabara fulani unapita. Nakuta mweko wakati tu ziu ziu ziu, natafuta chochoro tena hapo. Pu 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 pu. Wakitoka ni kuteni shida tu. Kwa nasema lau aradu alkhuruja, wengekuwa na nia ya kutoka kwenda jihadi, la aaddu lahu, wengeviandalia vita hivyo aludda, vifaa vyake. Kama kunahitajika silaha wengenunua, kunahitajika nini wengenunua kabisa, wengetafuta mpaka siku inafika ingekuwa mtu yuko complete tayari katimiza kila kinachohitajika. Lakini siku ishafika kuja, manake mie sijui sina nini, siwezi kwenda, manake mie sina kitu gani, mwingine sio kwambia mimi manake jina linaniuma, mwingine yani sababu za ajabu ajabu. Manake mimi nina watoto huku nyumbani na mlango mbovu, sasa kule nyumbani nikiondoka mlango haufungi, na kule kwenye mtaa wetu kuna wizi, nikiondoka nitakuja kuta hakuna kitu, watoto washahamisha. Inna buyutana aura, ndio alikuwa akisema wengine, inna buyutana aura, yani majumba yetu yako uchi, manake hayana milango. Sasa mimi nikiondoka nikija huko pengine mwezi nzima tuko huko, nikirudi nakuta nini huko, mpaka kikombe sikuti. Allah sema ma huwa biaura, wala sio haya, sio kwamba yako uchi, majumba ina milango yake na watu wapo, lakini mtu apapatue tu atoe sababu ya uongo aruhusiwe. Lau aradu alkhuruja, wengekuwa na nia ya kutoka, la aaddu lahu, wengevitayarishia vita hivyo uddata, silaha zake na vifaa vyake. Walakin, lakini hawakuweza kukusanya na kutoka. Kwa nini? Kariha Allahu, Allah mwenyewe achukia imbiathahum, kutoka kwao hawa, kule kutoka kwa wanafiki Allah hapendi. Ndio maana wanakuwa wana delay delay mpaka siku inafika mtu akwambia manake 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 manake, ni kwa sababu kariha Allahu bi'athahum, Allah mwenyewe naye hapendi hao watoke. Sasa kwa kuwa hapendi, fathabbatahum, akawatia uzito. Wakila, na akawaambia tukuudu ma'al qa'idina, kaeni na walio na wanaokaa. Ili neno kama la aibu fulani Kuudu ma'al qa'idina, kaeni na wale wanaokaa. Kuna vita vimoja, sijui Abu Jehel yule, sijui Abu Lahab, sasa hao sijui nani waliopanga Makureshi kwenda kupigana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni ile ya kwenda ya Badri kama sikosei, kama hivi. Walishajiishana wale mabwana. Basi inasemekana kwamba sijui Abu Jehel sijui yeye akajua huku kuna balaa, akawa hataki kwenda. Basi walimwambia hivyo tukuudu ma'al qaidina, kaa we basi utupikie huko na kina mama, kina mama sio kwa vitani. Kwa hiyo kuudu maana yake kaya na wanawake. Sisi tu hilo kidogo. Maana yake anajua wewe kaa tuna maana yake na si mwanamke tu, kaa na wanawake wenzio. Kaona bwana msinifanyie yule, kabidi atoke tu, mchanganyisha na wanawake mimi. Sasa na Allah anasema hawa watu kariha Allahum bi'athahum, Allah hakupenda hawa watoke. Kwa hiyo fathabbatahum, akawapa uzito wa kutoka. Wakila, na pakasema kuwa kuudu ma'al qa'idina, kaeni majumbani pamoja na hao walioko huko majumbani, kaeni nao huko, muwasaidie kupika, mpike pamoja huko mkichujia.
Walau kanu sadiqina fi da'wa, lau ingekuwa wako kwelini katika madai yao, annahum yuriduna alkhuruja, kwamba wao walikuwa wana nia ya kutoka Maka pamoja nawe, liljihadi, kwa ajili ya kupigania, fi sabilillahi, katika njia za Allah, lataahabu la, wengeviandalia vita hivyo, biidadi aludda, kwa kuandaa silaha, walakin, lakini abghadha Allahu khurujahum, Allah amechukia kutoka kwao Maka pamoja na wewe. Fathaqula alaihim alkhuruja, kwa hiyo wakaekewa uzito juu yao kutoka, hata atharu alquuda, mpaka wakachagua kubakia nyumbani, fi manazilihim, katika majumba yao. Lau kharaju fikum, hata wengetoka pamoja nanyi hao kama mnavyopenda wenyewe. Lau kharaju fikum, lau wengetoka na nyinyi hawa, wengetoka kwenu, mazadukum, wasingekuzidishieni chochote, illa khabala, isipokuwa shida tu. Lau kharaju fikum, lau wengetoka na nyinyi, mazadukum, wasingekuzidishieni chochote, illa khabala, ila tabu. Wala audha'u, na wengekutilieni maneno mabaya kwenu ya fitina. Je, huku atia chekonyoko hii, je, huku atia chokonyoko hii, huyu aje chekenye hii, huyu atie chokonyoko hii. Audha'u fikum, wenge kuingizieni maneno ya fitina. Yabghunakum, na wenge kutafutieni nyinyi alfitna, wenge kutafutieni fitna. Wafikum, na bahati mbaya miongoni mwenu, samauna lakum, wawasikiliza sana. Na hivi ndivyo ilivyo kwenye harakati eh? Ehe, hata waumini kwa ndio hivyo tunavyosema eh? Mnaweza kufanya harakati yenu nyote mko pamoja, lakini wengine wanakuwa vipi? Siwo. Lakini kwa bahati mbaya pengine yeye huyo siye anajionyesha kwamba yeye ndiye mwenyewe hasa, na kiasi ambacho wewe huyo akikwambia jambo wamfuata. Sasa unafikiri huyo aje kwenye harakati? Akitia tu maneno fitina, kamchukua huyu, kamtoa huyu, kamchukua huyu, kamtoa huyu. Akija akikwambia maneno wamsikiliza, sema bwana sikuniambia huyu bwana fulani, bwana vile fulani mtu wa dini kweli kweli yule, kumbe hana lolote. Wengekutilieni lau kharaju fikum, lau wengetoka na nyinyi, mazadukum, wasingekuzidishieni illa khabala, isipokuwa ni shida tu, tabu, shida tu basi. Wala audha'u khilalakum, na wengekutilieni khilalakum, ndani yenu vineno vineno vya ufisadi. Yabghunakum, vineno hivyo wengevitia, yabghunakum, kukutafutieni nyinyi alfitna, kukufitinisheni. Wafikum, na baadhi yenu, samauna lakum, mwawasikiliza sana. Kija akikwambia hukatai we, kumbe si anatia fitna, si angekuparaganyeni tu. Wafikum samauna lahum, na miongoni mwenu mwawasikiliza sana wao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawafahamu vizuri madhalimu. Lau kharaju fikum, lau wengetoka pamoja nanyi wakenda huko jihadi pamoja nanyi, mazadukum illa khabala, wasinge kuzidishieni ila shida na tabu tu. Wala audha'u khilalakum, na wengekutilieni vineno khilalakum, baina yenu, kati yenu. Kuja anakuambia kineno hichi, huyo kuja kuambia kineno hichi, huyo anakuja kuambia kineno hichi. Unazo taarifa? Sina bwana fulani kakaa hivi kasema hivi na hivi fanya na hivi, mnaanza kukamatana mashikio. Yabghunakum alfitna, wengekutilieni fitina. Wafikum samauna lakum, na miongoni mwenu mwawasikiliza sana wao.
Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawajua madhalimu. Minal khairi, yani miongoni mwa jambo la kheri kabisa, alla yakhruja haula, ni kutokutoka hawa almunafiquna, wanafiki, maakum, pamoja na yenye. Fahum, kwani wao, in kharaju maakum, iwapo watatoka nanyi, mazadukum illa fasada, hawakuzidishieni ila ufisadi tu. Bima yakumuna bihi, kwa yale watakayoyasimamia wao, minatakhdhili, katika jambo la takhdhila, kukuacheni mkono, wa ilqai shubha, na kukuingizieni shubha. Wala asra'u, na wengekimbilia, fi sufufikum, kwenye safu zenu, binashri namima, kueneza fitina. Lengo nini? Litafrikakum, ili kukufarikisheni ile safu yenu. Pakitaja safu usione safu ya sala Yani safu ya ule uongozi wenu katika harakati zenu. Takuja atie vineno vya fitina, atie kijambo, kama si neno ataita kijambo. Litafrikakum, lengo ni kukufarikisheni. Atakufarikisha vipi? Kwa ajili ya kuleta leta fitina fitina kwenye ile safu yenu. Atakuja mtu akwambie yule imamu wenu yule ana matatizo yule yule, nakwambia ana hivi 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 hivi. Kuna kesi moja niliipata, imamu kafukuzwa msikiti, kafukuzwa msikiti. Kisa nini? Mzinifu ana wanawake. Haya, kaonekana wapi? Ana chombo cha usafiri. Mwe tahadhari sana maustadhi nyie. Wewe mwenye usafiri, hata baskeli, wewe asina pikipiki na baskeli, kuwa tahadhari sana. Aliomba lifti huko barabarani na mwanamke aliomba lifti hakuvaa vaa vyema sana. Kampa. Jamaa akapakia mzigo. Watu wakamuona huko ana mzigo. Jamaa na mwanamke tu. Kwa hiyo uangalie unaowapa lifti. Angalau ukimpa lifti yule mtu ambaye kidogo kavaa vaa vizuri, basi ukionekana atasema alikuwa hajasema mkewe atakuwa yule. Au vipi? Wala si mkeo. Lakini madhali kavaa vizuri asema yule mkewe yule. Lakini shekhe umpakia jamaa kamvaa jinsi huko, watu watauliza ustazi vipi mzigo wake inaonekana. Sasa akija akikwambia mtu, pengine anakwambia mtu ambaye we samauna la, wamkubali wewe, tayari anaanza kutia vineno vya fitna kwenye safu yenu. Mnaparaganyika, mkishaparaganyika hapo harakati haipo, haipo, haipo tena. Tamfukuza yule, huyo atakayekaa siku mitatu naye atatafutiwa, naye pia atafukuzwa. Mutafukuzana mpaka kiyama kitakwisha. Wala asra'u fi sufufikum, watakimbilia katika safu zenu hizo, binashri namima, kueneza maneno namima ya fitna, litafriqakum, kukufarikisheni. Wafikum ayuha almu'minuna, na nyie miongoni mwenu waumini, man, wapo ambao yastami'u ila ma, wanasikiliza katika yale ambayo yurawijunahu, wanayokupambieni, minalkadhibi, katika uongo. Mtu anakupambia mpaka unaona, fulani bwana, na bwana fulani bwana mshirikina tena, bwana mshirikina kweli kweli, anakupambia mpaka wasema da, kumbe kweli. Mifano jamani, eh? Basi fayakbaluhu, kwa sababu wamsikiliza utamkubali. Ukishakubali, Wayanshuruhu, na wewe unatangaza, kumbe fulani hafai bwana, kumbe fulani uko hivi, kumbe fulani ndio hivi, na wewe unaanza kutangaza sasa. Hapo sasa fayansha'ul ikhtilaf bainakum, kutaanza tofauti baina yenu, kuhtalifiana sasa. Wallahu alimun bidhalimina, na Allah anawajua madhalimu, minal munafikina, kutokana na wanafiki. Alladhina yalquna dasais, wale wanafiki madhalimu ambao yulquna dasais, ambao wanatia sumu. Dasa, kutia sumu. Dasais, wale ambao wanatia sumu. Washukuki baina almu'minina, na pia kutia mashaka kwa waumini mpaka wakawa hawaaminiani tena. Atakuja mtu, maana kuna njia nyingi jamaa za kutia maneno Atakuja mtu akwambia, sikiliza, yule imamu wenu yule shushushu yule, pia ndiyo hayo nayo Lengo anataka kufanyaje? Yule Sheikh Omar usimuone vile yule, mfano Allah atakusha mbali. Yule shushushu yule, mjui tu yule, lakini yule bwana anaingia ofisi kubwa kubwa. Nimemuona kule kwenye usalama taifa anaingia, sijui na hivi na hivi, mpaka mnaona vipi kweli. Na pengine anasema hivyo vipi, samauna la, mwamsikiliza kawaida. Mnaanza kufanyaje? Kulumbana, tayari vurugu, safu inapanguka. Na mwaweza mpoteza mtu ambaye kiungo kizuri kweli kweli. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulijua hili, Mtume alitamka maneno, lau ingekuwa na sisi tuwayafanyia kazi, basi tusingepata shida na magomvi mengi yangekimbia. Mtume aliwaambia masahaba zake hivi, msiniletee maneno yenu kuhusiana na masahaba zangu, msiniletee, sitaki, kwa sababu mimi nataka nikutane na Mola wangu nikiwa salama na masahaba zangu. Habari ya kunijia Rasul, sahaba wako lakini ana 1 2 3, umemuona mgombe huko huko, kwani wewe si muumini? Na mimi nishasema ra'a minkum falyughayyir biyadihi, atakaye una uovu afanyeje? Tena wewe ndio una nafasi nzuri, manake ndio umemkuta pale tendo analo. Unamwambia tu shekhe, we shekhe, hii mbaya, lakini we hivi, atakukatalia wakati umemkuta pale. We wajificha, alafu unakuja kuniambia mie, lakini usinitaje eh? Mimi nakutaja bwana. Mimi hata nkenda nikimwambia nitabidi aniulize unaniona wapi na sijamuona, ushahidi unao wapi? Sina. Tutaanza tu kuwa na nini? Chuki. Nasema sitaki, nataka nende mbele ya Allah nikiwa niko vizuri na masahaba zangu. Kwa sitaki vineno vyenu muniletee kuhusiana na masahaba, sitaki. Si hilo tunakuwa kwetu tunaona raha sana. Maana mtu aanza kukuuliza sana kubipu, tena akikubipu wewe unampigia mara mbili kama si tatu, anakubipu tu, shekhe una kifua, unajua hapa nataka kupewa umbea, unasema ninacho mbele na nyuma. Unacho kweli kweli? Nacho. Maana kuna habari nzito, wewe lete tu. Lakini tahadhari, usio ukalitaja mie. Kesha anza umwambie shehe nakutaja. Sasa nzito nsikutaje, maana nzito mimi nikianza kulibomoa hilo bomu, si itabidi niulizwe mpata wapi, alafu si nitakuwa muongo mie. Nimezua. Nasema mpata kwako. Mwite na kuita bwana njoo, si uliniambia bwana? Macho mabaya. Kwa tukifanya hivi na maana kwa hatupeani umbea umbea eh? Lakini tunakwambia lakini shekhe usije ukantaja kama nimesema mie, na wewe wakubali. Tena watoka pale una kifua kirefu na mtu bwana nafikiri watu watakunyima nini bwana? Watakunyima kula na hela, lakini hawezi kukunyima maneno bwana. Mimi lazima lolote mimi naambiwa unalofanya. Sawa waambiwa, lakini kweli unayoambiwa? Injaakum fasikum binabai fatabayanu. Anasema mtu atakunyima umbea, atakunyima simu, atakunyima kula, atakunyima umbea. Tena hao dada zetu wanzidi katika hilo. Fikiri sijui habari zako wewe. Na sijua. Hey. Unamuona mwema yule alikuletea nini? Ule umbea. Wafikum samauna, mwawasikiliza sana hao. Basi unakuta wanabomoa safu zenu.
Na jamani, narudia tena, katika masuala ya harakati, aya au sura yetu yazungumzia masuala ya jihadi au harakati. Ni kosa la jinai safu ya harakati kupanguka. Ni kosa la jinai safu ya harakati kufanyeje? Kupanguka. Kosa la jinai. Wale ambao wanajua harakati wamesomea hilo jambo hawalisamehe. Yaani watu wameondoka kwenye harakati hawa, wamejipanga safu yao. Nikisema safu nafahamika usu narudia tena, sio safu ya kuswali hapa. Halafu eti wamkose huyo unayemkosa huyo, enda anzisha chengine kule, enda anzisha chengine huko. Karibuni hivi nilipata kesi moja, kuna taasisi miongoni mwa taasisi fulani, sitaji hiyo taasisi, wamefika pahala wamefukuzana. Amiri sijui katafuta amiri mwingine, kachomoa chomoa, yani kiaina aina tu wamefukuzana. Weshagawana, wala hakuna kuchukuliana tu basi. Watu wote weshapitisha suluhu, wanshindwa. Na mimi nikatakiwa nipitishe suluhu yangu. Nikawaambia sikilizeni, mie suluhu yangu ninavyosema, aliyejitoa msimrejeshe, mwacheni. Sikatoka mwenyewe. Ni kosa la jinai, lakini ndo keshatoka. Na watu nasaha wote kwamba viongozi chungu washakuja kumnasia, shekhe vipi, rudi, asema mimi sirudi, atengeneza timu nyingine. Mwachieni yeye basi. Shekhe, ni kosa la jinai. Mimi naomba tusifanyika kwetu hilo jambo. Kumkosa mmoja tu kwenye safu hiyo ni kosa la jinai. Hapo alipoondoka yeye, hapo litaingia dudu, na yeye huko anakokwenda atakuwa anafanya kampeni ya kubomoa huko, mtajikuta hamwendi mbele. Na mara nyingi wenye vineno vineno kama hivyo ni watu ambao samauna lahu, wasikilizwa kawaida wanakuwa. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, ujubu aljihadi. Aya zinatuonyeshea uwajibu wa jihadi binafsi wal mali, kupigania kwa kutoa nafsi na hata kwa mali, kama da'at alhaja. Tena jihadi hiyo ipiganiwe kwa mujibu kama da'at alhaja, kama haja itakavyoonyesha kwamba hapa jihadi ya hapa inahitaji mali si nafsi, basi itolewe mali. Hapa jihadi ya hapa haitakiwi mali, yatakana nini? Nafsi zenyewe zifanye kazi, ni nafsi. Hapa panahitajika vyote viwili, basi vipatikane kama da'atil haja, kama haja itavyoonyesha yahitajika nafsi au mali, basi ifanyike hivyo, ni wajibu. Pili, al-imanu al-kadhiba tujibu alhilak, imani ya uongo, al-imanu al-kadhiba, imani za uongo uongo hizi tujibu alhilaki, zinawajibisha kupatikana maangamizi. Yani watu wakiwa wana imani za kutikavu za uongo uongo, shekhe, hizo zinapelekea watu kuangamia. Lakini tatu, ujubu al-ihtirazi min al-ajala. Aya zinatosha uwajibu al-ihtirazi min al-ajala, na kujikinga na pupa. Al-ajala, pupa, kwamba watu wajikinge na pupa. Wapi? Pale aya ilivyoonyesha kwamba mtume alipokuwa akiletewa udhuru tu kakubali, haya bwana mkubwa, nimekuruhusu. Allah akaambia hapana, ilikuwa usubiri mpaka ikubainikie nani mkweli nani muongo. Ina maana kosa lile, lakini jitihadi kafanya lakini limesababishwa na nini? Pupa. Kwa watu wajikinge na nini? Al-ajala, pupa. Wa wujubu atathabuta, na watu wanawajibikiwa watafute uthibitifu kwanza. Ujubu tathabuta, mpaka ambao hata yatabayana, mpaka ikubali, hadi watafute watu tathabuta, uthibitifu. Wataani, na wawe wenye subra, vumilivu.
Wa tarki al-ightirari, na waache kughururika bidhawahiri al-umuri, na mambo yanavyoonekana dhahiri yake. Usighururike na dhahiri ya mambo, kwamba ile ukaona kwamba hapa bwana tuko vizuri, huyu Muislamu mzuri, kumbe si. Sitame dhahiri ya mambo. Walmubalaghatu fi tafakhusi, na lazima watu wafikie mbali sana fi tafakhusi wa tarthi wa taryithi, Walmubalagha, na watu wafikie mbali sana fi tafakhusi, katika kutafiti, kupekua, ndio kutafuta uthibitifu wa kitu, kweli si kweli, huyu mkweli, huyu muongo, huyu mkweli, huyu muongo. Ufanye fakhs, utafiti, sio ukubali tu kwamba kaja kwambia mimi nauma tumbo umekubali tu. Chunguza kwanza, kakuletea habari umekubali tu. Upate fakhsi, upekuzi wa taryithi na kutafuta uhakika wa jambo. Nne, min inayati llahi bilmuminina, miongoni mwa ushughulikiaji wa Allah kwa waumini, tathbituhu almunafiqina, ni kule kutia uzito wanafiki. Kitendo cha Allah kuwatia uzito wanafiki wakawa wakarudi nyuma, wakawa hawakwenda kwenye jihadi. Hii ni Allah anawashughulikia waumini, hataki wapate shida, kwa sababu anajua hawa sikuwatia uzito, wakienda hawa washawapa balaa wenzao, watakwenda kuwatilia fitina kule, wakawaache mkono, iwe ni vurugu. Kwa hiyo anawafanya kwamba hawa mwenyewe tu anaanza kudisapia mwenyewe pia ina kaina hii. Yote ni inayatullahi lilmu'minina, ushughulikiaji na uchungaji wa Allah kwa waumini. Tathbituhu almunafiqina, ni kule kuwatia uzito wanafiki, wa mana'ahum min alkhuruji, na kuwazuia kutokutoka, maa ibadihi almu'minina, pamoja na waja wake waumini. Hii yote rahmatan bilmu'minina, ni kuwahurumia waumini, wa latfan, na kuwafanyia upole na huruma, min an yudakhilahum, asije akawaingiza wale man, watu ambao la yanfa'uhum, ambao hawanufaishi, bali yadhuruhum, bali watawadhuru tu. Ndio maana hiyo inaonyesha inayatu ya Allah kwa waumini wake. Inshallah tuwekeni hapo leo, wallahu a'lam.